Taarifa iko wazi, Jux na Diamond Platnumz kwa sasa ukaribu umekufa, na kwa wale ambao mnafuatilia sana, labda tu wachambuzi na baadhi ya platform zingine zinashindwa kuzungumzia sakata ambalo sasa hivi Diamond na Jux wameingia. Nikufahamishe na nikwambie tu ya kwamba wale waliokuwa wanapigisha shoti hatimaye shoti zimekubali. Yani kulikuwa na marafiki na washikaji ambao walikuwa wanatamani sana ukaribu wa Diamond na Jux uweze kufa na kila mmoja aweze kufanya maisha yake. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond anatumia nyota ya Jux, na kuna wale pia ambao walikuwa wanasema ya kwamba Diamond anambeba Jux. Kwa mwisho wa siku kila mmoja akawa anang'ata na kupuliza. Kuna wale ambao wakaamini ya kwamba Jux kitendo cha kuwa karibu na Diamond nyota yake itapotea na atakuja kupotea kwenye game la mziki. Alafu kuna wale sasa ambao wakawa wanaendeleza bifu na kuzungumza ya kwamba kitendo cha Diamond kuwa karibu na Jux kwa upande wa Diamond kinampoteza kwenye brandi yake, lakini kinamuongezea brandi Jux. Kwa mwisho wa siku ni kama anamsindikiza Jux kwenye mafanikio. Ndio kitu pia ambacho wapigishaji shoti na watu wa karibu waliokuwa wanakitengeneza ni kutaka Jux na Diamond ukaribu uweze kufa. Na hatimaye nikwambie kabisa kwamba sasa hivi Diamond na Jux kila mmoja anafanya mitikasi ya kwake. Ule ukaribu ambao ulikuwa unauona kuanzia kwenye show, wakiwa kwa studio, wakiwa kwenye moment mbalimbali umeshakufa. Sasa hivi Diamond anafanya mitikasi yake na projekti zake, na hata ukiangalia behind the scene kwenye kolabo nyingi sana ambazo sasa hivi Diamond anaziandaa na nyimbo nyingi hauwezi ukamkuta Jux. Nafuatilia pia, ukienda pia kwa Jux the same. Sasa hivi ukiangalia behind the scene akiwa yuko studio, yani haumuoni Diamond na wala hauoni watu wa karibu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kuzungumza tu ya kwamba sasa hivi Jux yupo kimpango wake, na kwa wale ambao walikuwa nasema kwamba chemistry ya Diamond na Jux ilikuwa ni kali, imenoga na itaendelea tena, ni kufahamishe tu ya kwamba hawa washikaji wameshindwa tu kuzungumza na kusema ukweli ya kwamba sasa hivi hawaongei, lakini moja kwa moja ukaribu umeshakufa, na umekufa kwa sababu ya wote kusikiliza maneno ya watu. Yani walichokosea, yani Diamond na Jux naweza nikawalaumu wote kwa kuwa hawa ni watoto wa kiume. Na Diamond nakumbuka kwenye interview ambayo alifanya na Lil Ommy aliweka wazi ya kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaingiza maneno ya kutaka kumfitinisha yeye na Jux, lakini cha ajabu na kuja kushangaa kwamba Diamond amekubali kuingia kwenye mfumo wa maneno ya watu na Jux pia ameingia kwenye mfumo wa maneno ya watu, kiasi kwamba kila mmoja anamwandafia mwenzake na kumuona kwamba labda mwenzake anamtumia. Kwa kila mmoja anaamini kwamba kitendo cha kuwa karibu na mwenzake basi anaweza akamfaidisha mwenzie, na ndo sakata ambalo hivi sasa pia linaendelea kati ya Diamond na Jux. So cha msingi mtu wangu, tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media.